Tunaanza na habari za kitaifa. Kuelekea miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro kimeandaa mdahalo wa mmomonyoko wa maadili kama sehemu ya kulinda utamaduni wa Mtanzania. Mdahalo huo umefanyika leo na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wakiwemo wanafunzi, wafanyakazi na wadau wa sheria, haki za binadamu, jeshi la polisi pamoja na waandishi wa habari. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mdahalo huo, makamu mkuu wa taaluma wa chuo hicho Profesa Hamza Njozi amesema miongoni mwa sababu za mmomonyoko wa maadili ni pamoja na wazazi kuwa mbali na watoto wao, suala ambalo uangalizi unakuwa hafifu. Ameeleza kuwa wazazi wengi wamejikita zaidi katika shughuli za uzalishaji mali na kusahau malezi ya watoto, hali ambayo imepelekea baadhi ya watoto kuharibiwa kimaadili bila kujua. Naye mkuu wa dawati la kijinsia na watoto mkoa wa Morogoro Dr. Mwanaidi Lwena ametoa wito kwa jamii kujenga utamaduni wa kuripoti matukio mbalimbali ikiwemo watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Amesema mapenzi ya jinsia moja ni uhalifu kama uhalifu mwingine, hivyo unahitaji kudhibitiwa ili kuinusuru jamii. Wizara ya Fedha na Mipango imesema inatambua na kuthamini mchango wa waandishi wa habari katika kuhabarisha umma kuhusu sera, mipango na mikakati mbalimbali inayotekelezwa na serikali kupitia wizara hiyo. Hayo yamesemwa jijini Arusha na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini Wizara ya Fedha na Mipango, Beni Mwaipaja, wakati akifungua semina elekezi kwa baadhi ya wahariri wa vyombo vya habari nchini. Semina hiyo ni pamoja na njia za kimkakati katika utekelezaji wa mkakati wa Wizara ya Mawasiliano, ambapo wizara inakutana na wadau mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari. Miongoni mwa mada zinazowasilisha katika semina hiyo ni utekelezaji wa bajeti ya 2022-2023 na mwelekeo wa bajeti kuu ya serikali, utekelezaji wa sheria ya ubia katika sekta ya umma na sekta binafsi PPP, mwongozo wa utoaji mafao na pensheni kwa wastaafu. Mawasiliano kati ya mkoa wa Kilimanjaro na Arusha yamekatika asubuhi ya leo baada ya maji kujaa barabarani katika eneo la kwa Msomali wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Magari mbalimbali yaliyoathirika na adha hiyo ni yale yaliyotokea Arusha kwenda Kilimanjaro kuelekea mikoa ya Dar es Salaam na yale yanayotokea Kilimanjaro kwenda Arusha na maeneo mengine. Tangu asubuhi magari yameshindwa kupita katika eneo hilo baada ya mto Biriri kujaa maji na kusababisha mafuriko na kukatika kwa mawasiliano ya barabara. Mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoani Kilimanjaro RTO Pili Misungwi amewatahadharisha madereva wanaopita katika maeneo hayo watulivu na wavumilivu kwa muda huu mpaka hali itakapokaa sawa. Baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wameitaka serikali kujenga madaraja katika barabara hiyo, kwani tangu 2019 imekuwa ikikumbwa na mafuriko. Baada ya mapumziko mafupi nitakusomea habari za kimataifa. Baraza la Magavana Kenya limeipa serikali siku 14 kutoa shilingi bilioni 94 kwenye serikali za majimbo 47 ili kusitisha huduma kwenye majimbo hayo kutokana na kuchelewa kwa serikali kuwapa fedha za miezi mitatu. Magavana hao wameitaka Wizara ya Fedha kuwalipa fedha za mwezi Februari, Machi na Aprili ili watoe huduma kwa wananchi. Taarifa ya baraza la magavana inajiri wakati wafanyakazi wa kaunti moja na watumishi wa umma kucheleweshwa mishahara yao, hali inayotishia utendaji kazi kwenye majimbo na mashirika ya serikali nchini Kenya. Kwenye taarifa iliyotiwa saini na mwenyekiti wa baraza hilo ambaye pia ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, magavana hao wanaitisha malimbikizo ya shilingi bilioni 31 za mwezi Februari, shilingi bilioni 29 na mwezi Machi na shilingi bilioni 47 za mwezi Aprili. Tangu mfumo wa ugatuzi uanze kutekelezwa nchini Kenya mwaka 2010, mishahara ya wafanyakazi wa majimbo haijawahi kuchelewa kwa miezi mitatu. Aidha, tangu taifa lijinyakulia uhuru mwaka 1963, mshahara wa wafanyakazi wa umma haujawahi kuchelewa, ishara kuwa serikali ya sasa inakabiliwa na changamoto za kifedha. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema serikali yake itaanza leo mazungumzo huko nchini Tanzania na kundi la waasi lililoko katika jimbo la Oromia Lenye watu wengi zaidi na linazunguka mji mkuu Addis Ababa. Taarifa hiyo ya mazungumzo ya amani kati ya serikali ya Ethiopia na jeshi la ukombozi wa Oromo OLA imetolewa na waziri mkuu huyo ambaye amesema kuwa serikali na watu wa Ethiopia wanahitaji mno mazungumzo hayo. Jeshi la OLA limekuwa likipambana na serikali ya shirikisho la Ethiopia tangu ilipogawanyika mwaka 2018 na chama cha kihistoria cha Oromo Liberation Front kilipoachana na mapambano ya kutumia silaha. Abiy ametoa kauli hiyo katika mkutano uliozijumuisha pande zote kwenye mchakato wa amani wa Tigray ambao ulishuhudia makubaliano mnamo Novemba 2, ambayo pia alimaliza mzozo wa miaka miwili kati ya serikali ya shirikisho na mamlaka za uasi za kikanda. OLA amethibitisha katika taarifa yake siku ya Jumatatu utawala Ethiopia umekubali masharti yao ya mazungumzo ya amani ambayo pia ni pamoja na kumuhusisha mpatanishi huru na kuahidi kudumisha uwazi katika muda wote wa mchakato huo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amependekeza kuwa Rais wa Urusi Vladimir Putin njia inayolenga kuboresha mpango wa usafirishaji salama wa nafaka katika Bahari Nyeusi. Guterres amependekeza kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin njia inayolenga kuboresha mpango wa usafirishaji salama wa nafaka katika Bahari Nyeusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imelaumu Ukraine kwa kujaribu kuzishambulia meli zake katika bahari hiyo, huku ikisema hatua hiyo inatishia makubaliano ya kusafirisha nafaka nje ya nchi. Wakati huo, rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amesema ikiwa nchi ya G7 zitaweka vikwazo kwenye shughuli za usafirishaji kwenda Urusi, basi nchi yake itajibu kwa kusitisha mara moja mpango wa kusafirisha nafaka za Ukraine katika Bahari Nyeusi. Urusi tayari imeashiria kuwa haitaruhusu kuendelea kwa usafirishaji huo baada ya tarehe 18 mwezi ujao wa Mei. Na huu ndio mwisho wa habari, na hii ni MUM FM. Kwa habari nyingine jiunge nasi ifikapo saa 12 jioni.